Baada ya mahakama ya upeo kutoa uamuzi wa uhalalishaji wa ndoa ya jinsia moja, viongozi wa kidini kutoka kaunti mbalimbali ikiwemo Vihiga wameweza kuimarishika na kuweza kutoa wito wao kwa serikali na kupuuzilia uamuzi huo wa koti. Akizungumza kwenye ibada ya maalum iliyoandaliwa katika mmojawapo ya makanisa ya Destiny eneo la Mararu, kaunti ya Kakamega, Askofu Ngala amesema jambo hilo ni kinyume cha dini na pia ni kinyume cha tamaduni za Kiafrika. Hii hapa sauti ya Askofu Ngala.
Nimesimama hapa, huyu ni mke wangu na ni mke wa kike, sio mke mwanaume. Tuko naye na watoto sita tumezaa. Kama una bibi ambaye hazai kwa sababu ya jenda, hiyo ni haramu. Na kwa hivyo hii kitu inaitwa LGBTQ, sijui Q ama X, imeleta shida hasa katika wakati huu wa uchumi ambao umepotoka. Inatumika kama silaha ya kuweza kuwahadaa vijana wetu kwa sababu ya ukosefu, kuweza kushawishiwa na kununuliwa kuingia katika itikadi hii ambaye ni ya kishetani, yule ambaye Mungu ameumba ya kwamba aweze kuolewa na mwanaume. Na kama Wakristo tunapinga vikali jambo la ushoga katika taifa hili. Tuna habari ya kwamba mahakama yamepitisha kwa mlango wa nyuma na kuhalalisha hilo jambo katika taifa hili. Naomba ya kwamba Kenya tusiwe kati ya yale mataifa ambaye yanaenda kupata ghadhabu ya Mungu sababu ya ushoga ambao unajaribu kuhalalishwa. Nataka kuwashauri watoto wetu waliye katika shule, waliye katika vyuo vikuu, ya kwamba mlitoka nyumbani mkiwa wanadini, kama mlikuwa Wakristo, kama mlikuwa Waislamu, endeleeni katika dini na msije mkapotoshwa na mapokeo haya ambayo yamekuja yaliye kinyume hata na maadili yetu sisi kama Waafrika.